Sasa mwanangu kupendaye. Mwanangu, mimi nakaa nafikiria, naona kukaa tu haina maana. Na Waswahili wakasema vipi? Randa bure sinkaa bure. Yule randa bure kuna siku ataokota. Sasa nani aliponimaliza zile pesa zangu za kikata nilizomwachia, nawaza biashara ya kuuza sanda. Naona bora niuze sanda, lakini pia sitosheka hapo. Hasema mimi na mwanangu nimpendaye na sadaka yaanza nyumbani. Sasa mwanangu, kwanza naanza kukuwekea yako hii sanda yako wewe ya akiba.
Ah? Ah?
Naamua nikuweke kabisa, sababu wajua mwanangu, wakati mwingine weza pata msiba ukahangaishwa vitu vya mazishi
Uniwekee mie?
yako hii. Wajua sadaka anza nyumbani, na hii biashara mimi nitakayoifanya si kwa ajili ya watu wengine peke yao, ila na wewe hii itakufaidisha.
Yako i wapi?
Mie bado.
We bado? Ah, kwa hiyo kuniona mimi ndo wakufa kesho?
Si jamana hiyo naweza kufamia mwanzo, ila nakwambia vipi kwenye kuweka akiba hizi, kwa ajili ya biashara yenyewe nchanga. Kwa hiyo naanza kukuwekea we mwanangu kwanza, biashara ikishapea tajiwekea na mie.
Ah, hiyo chukua weye. Hawa niekea mie, basi hiyo chukua weye. Yangu mie ndo bado.
Sadaka yaanza nyumbani mwanangu, hii nitaka
Ehe, anza nyumbani, hata sadaka wajianzia mwenyewe, chukua we kwanza.
mie ajua vipi? Mie nina watu wapelekea hizo wanunua. Sawa, na rafiki yangu Kingwendu. Rafiki yangu Kingwendu kila nakwambia impelekea, naamini ataipokea kwa shangwe na vigele kwa sababu yajua maana
Kingwendu, ye Kingwendu meantiu.
Sasa waitaka huitaki,
Sitaki, chukua weye hiyo. Wanipa mie sanda.
mimi nitakuwekea ndani na nitawaambia majirani wote hapa.
Ah ah. Majirani nitawaambia kuna eka yako weye.
Hii yako wewe kubwa hapa nde kwa ZALEJI hachukue na ule ubao nkuwekee.
Weniekea mie kunjekea weye. Eh? Vipi?
Maana sanda enda na ubao hivyo hivyo ulivyosikia.
Wasema nini? Ah ah. Huo ubao utakuwa wako weye.
Mimi nakwambia vipi, hii ndakuwekea ndani.
Wajua nini? Bado kitu kimoja tu.
Nini?
Tungewaita wale wachimbaji kabisa.
Wafanye nini?
Si yako weye hiyo. Hiyo si yako weye, wenda tafuta na ubao.
Yangu mie bado.
Tukawaita wachimbaji kabisa.
Sasa wewe ogopacho hapo nini?
Ah, mimi siogopi kitu, lakini hiyo chukua weye, mimi sitaki.
Hii ndakuwekea ndani mwana. Unajua hapa nje ogopa ipokea, ila ndakuwekea ndani.
Wataka kufa eh. Ah, wachukua peke yako, lakini hiyo yako.
Hii ndakuwekea ndani mwanangu. Odi odi odi. Odi.
Nani?
Yeah.
Nani wenyewe weekend tumetulia kwa raha zetu. Mnapiga piga hodi tu kizembe. Una wazimu.
Odi odi.
Karibu. What is it?
Ah. Habari yako mzee?
Mambo vipi? Safi bwana, kwema.
Wema, za siku nyingi.
Mbona hivi unaingia bila ruhusa ndani? What is it?
Nimeodisha hapo, umeona mlango uko wazi, nimeona kwa bora.
So kute mlango kwa watu umeona banda la kuku hili?
Samahani, samahani.
Wewe kuwa na adabu wewe.
Asante.
Sawa.
Habari kwanza sui.
Safi, salama salama.
Kwema, salama.
Niambie.
Sasa mimi ni wakala wa Access Director Company.
Nini?
Access Direction Company.
Asante.
Inaitwa hivyo Access Director Company.
Ndio, Asante Company.
Access Director Company. Yeah.
Mnajihusisha na nini?
Tunajihusisha na masuala ya vifaa vya akiba.
Vifaa vya akiba.
Sasa unajua wanene wanene kama nyinyi kidogo tunajua na mnapenda sana kuweka akiba.
Okay. Ndio. Kabisa.
Ndio maana tumewaza ili wazo, tumefungua kijiduka hapa.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo tunajihusisha na masuala ya akiba.
Swala zuri. Bwana mimi sikufichi.
Ndio.
Nina akiba nyingi. Nina akiba za viwanja. Nina akiba za magari.
Bwana wewe. Ndio.
Kila mkoa nina kiwanja, nina nyumba.
Ndio.
Kila mkoa nina gari. Yaani
Wewe umejipanga, uko sawa?
nimejipanga.
Nakubali, nakubali.
Niko vizuri. Sasa hii akiba gani mimi nitakuwa nayo?
Kwa hili na imani mazali umeshaweka akiba za mamilioni huko.
Ndio maana yake.
Na hii unaweza ukaweka tu akiba.
Kabisa. Sasa ndio nataka nishangae akiba gani nitakuwa nayo?
Sasa sisi bwana tunauza tumefungua duka la akiba ya vifaa vya wafu, vifaa vya mazishi.
Sawa kabisa. Vamazeji.
Sasa kwa hapa sanda hizi, vifaa vya mazishi, sanda hii.
Wewe sikiliza bwana. Sasa utanileteaje santa mimi marehemu?
Hii sanda.
Kazi ya kufanya una.
Tuna na mbao nzuri tu.
Na Bwana kuwa na adabu bwana.
Hii ni hakiba.
Sasa akiba hiyo vipi?
Tuna na mbao za maana, mbao za mfenesi, mpishori, mbao zile nzito nzito zile. Unaweka akiba ndani, unaweka akiba magari na
Sikiliza. Hiyo sanda sijui namna gani ukampelekee baba yako na mama yako. Kuwa na adabu. Kitu gani?